Ebana, hii story kwa mara ya kwanza kabisa tuliposikia tulihisi ni uongo kwa sababu hakukuwa na uthibitisho kama jambo hili ni kweli au vipi. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa muhusika mwenyewe leo hii amethibitisha kwamba mambo yote haya ambayo tumesikia ni mambo ya ukweli. Unajua, kuanzia mwaka juzi, mwaka jana hapa kuna story mbalimbali za Hamisa Mobetto tumeziona Hamisa akinunuliwa magari ya thamani kabisa na huyu jamaa ambaye anaitwa Kevin, na sisi wa Tanzania tukaanza kumpenda sana huyu jamaa kwa sababu rasmi kabisa Hamisa ametutambulisha mwaka jana, na bahati nzuri huyu jamaa akaja hadi hapa Tanzania, na alipokuja Tanzania inasemekana kwamba alienda hadi nyumbani kwa Hamisa Mobetto, na hakuishia hapo, alienda hadi nyumbani kwa mama mzazi wa Hamisa Mobetto kujitambulisha, na alipofika pale moja kwa moja akatoa posa kwa ajili ya kufunga ndoa. Na kuna interview ambayo huyu jamaa aliweza kufanyiwa na watu wengi walimuuliza kwamba kuna dalili zozote za wewe na Hamisa Mobetto kufunga ndoa na vitu kama hivyo. Huyu jamaa alisema kwamba yeye yuko tayari kufunga ndoa na Hamisa muda wowote, na hili jambo kila mmoja alifurahia. Hivyo tukawa tunasubiri kwa hamu kabisa kuona kwamba ndoa ya Hamisa Mobetto itakuwaje, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani sana kuona kwamba Hamisa Mobetto anafunga ndoa, kwa sababu ni mwanamke ambaye amepitia vitu vingi sana, ni mwanamke ambaye amepitia kasheshe nyingi sana kutoka kwa familia ya Diamond Platnumz. Hivyo tulikuwa tunatamani kuona kwamba Hamisa Mobetto akifunga ndoa, familia ya Diamond Platnumz itafanyaje. Lakini kuanzia mwaka huu ulipoanza tu pale mwanzoni kabisa, watu wengi wakaanza kusema hapana, kuna jambo ambalo limetokea, na Hamisa Mobetto moja kwa moja akafuta picha zote za Kevin kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia Kevin akafuta picha zote za Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram. Hivyo tukaanza kuwa na wasiwasi labda pengine Hamisa na Kevin sasa hivi wameachana. Hizo ndo story ambazo zilianza kuwa kubwa kabisa kuanzia mwaka jana, mwaka huu mwanzoni kabisa kwamba Hamisa na Kevin wameachana. Lakini leo hii Kevin amekuja kututhibitishia, na taarifa hii si nzuri sana kwa sababu sisi tulimpenda sana Kevin na Kevin pia alikuwa ametupenda hata sisi, na kama unakumbuka vizuri Kevin alikuwa karibu sana na watoto wa Hamisa Mobetto na alimkubali Hamisa, lakini pia alikubali watoto wa Hamisa Mobetto. Unajua wanaume wengi kukupenda wewe pamoja na watoto wako inakuwa ni ngumu sana, lakini kwa Kevin alikuwa hana maneno kabisa juu ya watoto wa Hamisa Mobetto ambao waliopata kwa Diamond Platnumz pamoja na Majizo. Sasa Kevin amethibitisha kwamba sasa hivi yeye pamoja na Hamisa Mobetto wameachana, na hii taarifa pengine inaweza ikawa si nzuri kwako kwa sababu ulikuwa unatarajia kumuona Hamisa akiwa katika shera, lakini Kevin kwa mdomo wake amethibitisha rasmi kabisa na amesema yeye pamoja na Hamisa wameachana, na sasa hivi Kevin yupo na mwanadada anaitwa Hadija. Hilo ndio jambo ambalo Kevin ameweza kuliandika siku ya leo. Hajatuelezea kiundani zaidi kwa sababu gani ambazo zimepelekea yeye pamoja na Hamisa kuachana, lakini Kevin anasema kwamba yeye sasa hivi yupo katika mahusiano na huyu bidada anaitwa Hadija, na kuna siku ambayo alimposti Hadija lakini akamuonesha vizuri sura yake, lakini leo hii amesema kwamba mpenzi wake wa sasa hivi anaitwa Hadija. Lakini pia kuna comments mbalimbali pale ambazo zilionekana pale, lakini pia Kevin amefunguka umri wake, anasema yeye kwa sasa hivi ana umri wa miaka 32. Hivyo angekuwa ni mwanaume mzuri kabisa kwa Hamisa Mobetto, lakini ndo hivyo, Hamisa pengine alichezea bahati na vitu kama hivyo. Hamisa ni mtu ambaye hajawahi kubahatika kukaa muda mrefu katika mahusiano ya kimapenzi. Hilo ni jambo ambalo linajulikana kabisa. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na jambo hili la Hamisa Mobetto kuachwa rasmi kabisa na kukanwa rasmi kabisa na mpenzi wake huyu Kevin. Tukutane hapo chini na utaweza kuandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na nikushukuru sana kwa kuwa umekuwa ni msikilizaji mzuri kabisa wa chaneli hii. Nikushukuru na nikutakie siku njema.